Nchi yetu hapa ya Kenya, ndugu zanguni, watu ya Nyamira, nchi yetu inahitaji heshima. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo inahitaji heshima. Mimi nimeona watu wanatembea hapa kila pahali, hata juzi walikuwa hapa Kisii wakitembea, badala ya kuongea mambo ambayo watasaidia nayo wananchi ya Kenya, mambo ambayo itabadilisha maisha ya watu, mambo ambayo italeta pesa mashinani, mambo ya matibabu, wanakuja hapa wanaongea mambo ambayo hayawezi kusaidia wananchi ya Kenya. Wanaongea juu ya mambo ya chuma ya wilbaro, sijui chuma ya nini ya kujenga nyumba. Watu hawezi wakakula chuma bwana. Iko mtu anaweza kula chuma hapa ya wilbaro? Watu wanataka mambo ambayo itaweka pesa kwa mfuko yao. Watu wa Kisii hapa wana Nyamira wanataka kusikia bei ya majani chai itaongezwa namna gani, bei ya maziwa itaenda juu namna gani. Hiyo ndio vitu ambayo watu ya hapa wanataka kusikia. Sasa wewe unatembea na watu kama yule MP ya Mugirango, unaitwa nani? South Mugirango. Osoro. Mtu ambaye hata bado hajajua, hajaongea kwa bunge hata siku moja, anajua tu choo peke yake. Unatembea na watu kama haya na unakuja kusema ati unataka kusaidia Wakisii. Hiyo ni ukosefu ya heshima ama sio ukosefu ya heshima? Inafaa tuzungumuze mambo ambayo yatabadilisha maisha ya Wakenya, mambo ambayo itakuja kufanya Kenya iende mbele, sio mambo ya kurudisha Kenya nyuma. Osoro, peleka hiyo ujumbe, sema Junet amesema namna hiyo. Hii mambo hiyo ndio mimi nimekuja leo hapa kukana na kusema ya kwamba ndugu zanguni, tusidanganywe. Yule mtu ambaye atakuja kusaidia sisi, yule ambaye ako na ujuzi na maarifa, ambaye ametembea nchi hii kila pahali na ameona shida ya Wakenya ni nini, ni Baba Raila Amolo